Maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo, na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi vimefanya hiyo kazi, hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa ninalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi, yani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu atakuja, si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Naam.
Kamanda Sirro, na mimi naitwa Hakim Naeka kutoka kampuni ya Mwananchi Communications. Nilikuwa na maswali mawili matatu. Kwanza, kwa uchunguzi wenu tukio hili mnalihusisha na nini? Au watekaji walikuwa wanahitaji nini kutoka kwa Mohamed Dewji? Swali la pili, hilo gari limetoka nje kwa mujibu wa picha unazotuonyesha, lakini je, kwa uchunguzi wenu limerudi nje au bado halijarudi nje, bado liko ndani ya mipaka ya Tanzania? Swali la tatu, ni nchi gani ambayo mnaigundua kwamba hiyo gari imetokea? Tungependa kufahamu katika kuhakikisha sasa watu wanakuwa aware na katika hiyo nchi ambayo wamepita. Swali la nne, Mo, kwa uchunguzi wenu yuko hai au hayuko hai mpaka sasa?
Asante. Swala la nijibu kwanza swali moja. Ukiuza maswali mengi mtapata shida. Swala yuko hai au hayuko hai sina jibu. Ningekuwa mimi ndio nimemteka ningejua yuko hai au hayuko hai. Lakini motive ni nini? Lengo ni nini? Ni mpaka utakapata washtakiwa ndio utajua lengo ni lini. Lakini la tatu, nchi gani imehusika? Ni mapema sana kuitaja. Kwa sababu napopeleleza alafu naanza kusema nchi fulani, tayari tutakuwa na mvutano ambao hauna sababu. Lakini gari imetoka wapi? Dereva alikuwa nani? Ufuatiliaji unafanyika. Kwa sababu ni taarifa zimekuja kwamba hiyo gari inawezekana kwa uwezo mkubwa imehusika. Kwa hiyo ni swala investigation ndio itatuambia ukweli katika hili. Kuna swali ambalo nimelia katika maswali yake? Yote yamekuwa sorted? Yeah. Swala la kwamba gari limerudi au halitarudi, limerudi au halijatoka, sina majibu. Na ndio maana naomba Watanzania kwenye hizo njia ambazo nimezitaja watusaidie sana, kwa sababu kuna watu wana kamera zao za nyumbani, wajaribu kwa sababu ya hiyo gari, mtu akipata taarifa atusaidie. Na
Asante. Jina langu naitwa Hafidh Kindo. Ndugu wa Mo walifanya press, wakazungumza na waandishi wa habari na wakataja donge nono kwa ambaye atampata. Hamuoni kwamba wamepoteza imani kwenu kama jeshi la polisi? Na je, haijaathiri ufuatiliaji wenu?
Kwanza labda niwasaidie kwa mali walionayo, kama bila jeshi la polisi na vyombo vya dola hiyo mali wasingekuwa nayo, kwa sababu watu wanatafuta hiyo mali. Kwa hiyo kama anakosa imani na jeshi la polisi kwa sababu Mo katekwa, ni aibu sana. Nchi kama ya kwetu isingekuwa na amani na utulivu, huo utajiri usingekuwepo. Utajiri unakuwepo kwa sababu ya usalama uliopo. Huwezi kufanya biashara kama hakuna usalama. Kuna watu wanatamani sana mali walionayo wao na hawawezi wakaipata kwa sababu ya jeshi lililopo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo.
Kwa hiyo kama wamepoteza imani kwa hilo ni shauri lao. Lakini kama ni watu wanaelewa, ni watu wazima, wanajua wamepitia vipi na usalama ambao uko nchi hii, sidhani kama wanalaumu. Lakini kubwa zaidi, tumekuwa tunawasiliana nao, wanashukuru sana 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 sana, kwa sababu jeshi lao hatulali na hatulali, na niwaambie hatulali. Na mimi huwa ni muwazi sana. Huyu anataka kuharibu taswira ya nchi yetu, tukimkamata atajua hii ni Tanzania. Na niwape salamu tu, inawezekana kuna waandishi wa habari mnawajua pia. Mimi wanasema nitakugonga kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haiwezekani sasa tunakwenda siku ya 9 tunazunguka, watu wangu hawalali. Sasa tukikukamata utajua hii ni Tanzania.
Mimi natoka UFM na TV. Kamanda, umezungumzia swala la taarifa za uongo. Nataka nifahamu, juzi tulimsikia Kamanda Mambosasa akizungumza kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa wameachiwa huru kwa dhamana. So far mpaka sasa kuna watu ambao wanashikiliwa na ambao wameachiwa ni kwa sababu taarifa zile mmejiridhisha kwamba zilikuwa taarifa za uongo?
Mpaka sasa tumebaki na watu 8. Kwa hiyo watu taarifa zinapokuja unakwenda unachunguza, unafuatilia, unasema huyu hahusiki. Kwa hiyo kuna watu katika wale 27 walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo tumepunguza, tumebaki na watu 8 ambao tuna sababu ya kuendelea kupeleleza. Naposema taarifa za uongo ni yule anayesema anajua kabisa taarifa hii inaitoa ya uongo, na kwenda kumwambia afande IGP wakati anajua ni taarifa ya uongo. Si jambo jema. Tunahitaji uzalendo, kwa sababu ukinipa taarifa ya uongo nitaweka nguvu zaidi kule kwenye taarifa. Matokeo yake badala ya concentrate mahala ambako tunaweza kupata majibu, unakuwa umenipoteza. Sasa ukishanipoteza unakuwa sio humtendei haki IGP au jeshi la polisi, utendei haki nchi yako, na pia hujitendee haki wewe mwenyewe, kwa sababu ujiridhishe na kitu unachokwenda kukitolea taarifa. Ingawa taarifa zote zinapokuja lazima tuzifanyie uchambuzi, lakini unaweza kufikia mtu ukamwamini kwamba huyu ni sahihi, kumbe ni kwa sababu ya hiyo bilioni 1. Yes.
Mheshimiwa IGP, najua kabisa katika swala la Mo limepewa uzito mkubwa na jamii wa Tanzania wamekuwa wakifocus katika kwa kusikiliza na wengine kuona, lakini tumeshuhudia baadhi tu ya wanasiasa wakilizungumzia hili swala kwa mtazamo tofauti. Labda jeshi la polisi linatoa wito gani kwa wanasiasa nchini?
Unajua tatizo ni kwamba kila mtu anataka kuwa mpelelezi. Hii kazi ni nzuri sana. Na huwa anasema kama ni kazi uliipenda sana, ningetegemea ungeenda CCP pale kama police officer. Mimi niwaombe tu ndugu zangu, tunapokea mawazo ya kujenga. Mawazo yasiyokuwa ya kujenga hayatusaidii. Mimi niseme tu kwamba kama una wazo zuri la kutusaidia kumpata Mo, tunalipokea. Lakini mawazo ya kisiasa, mimi sio mwanasiasa. Na ndio maana sijiingizi kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo tunapokea ushauri wa kusaidia kuwa na mafanikio. Lakini kama ni political mileage, mimi sio nafasi yangu. Na sijaumbwa kwenye mambo hayo ya siasa. Yeah. Unajua wengine sasa hawajaniona muda mrefu. Kanda maalum tumekuwa wote, sema huyu mzee bado yupo, bado nipo. Ndio.
Afande, asante. Mimi naitwa Godfrey Mondo natoka ITV na Radio. Afande, wakati tukio linatokea, Afande Mambosasa alisema kwamba tukio linaonekana kama limekuwa la kiutekaji, umekuwa kidogo tofauti na utekaji mwingine. Afande, labda nyie kama jeshi la polisi mnajipanga vipi kwamba matukio sio yanatokea nyie mnafuata, ni kwamba mnajipanga vipi kudhibiti matukio makubwa kama haya kutokea kabla hayajatokea? Afande.
Kubwa hili ni swala la kimkakati, na utaona tunajaribu kusisitiza sana swala la CCTV camera. Nyinyi wenzetu ambao mmekwenda nchi nyingi, mmetembea, mmeona CCTV camera ni la msingi sana. Na nchi yetu kama nilivyosema sio kisiwa ambacho kimejitenga. Ni wakati mwafaka sasa kuweka nguvu sana kwenye CCTV camera. Zinasaidia sana. Hizi teknolojia zinasaidia sana. Kwa maana kwamba ni rahisi kutrace Lakini pia inafanya hata mtu anataka kufanya tukio anakuwa na uoga. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni swala ambalo nimesema tutoe, tunaendelea kutoa elimu kwa wenzetu hasa ambao Mungu amewabariki wameweza kuwa na nafasi ya kifedha, kwamba wajue hizo fedha walizonazo zinatafutwa pia. Kwa hiyo wasiachie, wasijiachie. Na ikiwezekana awe na msaidizi wake, yeye awe na silaha na msaidizi awe na silaha. Kwa sababu tukio hili linaweza, matukio haya yanaweza mtu akatoka nchi nyingine akaja akafanya tukio, na watu wanachotafuta ni fedha. Kwa hiyo ndio jambo kubwa. Lakini lingine ni kwamba wakiona kuna matishio yoyote, matishio yote tupeane taarifa. Tusidharau matishio hata kidogo kiasi gani, tupate taarifa, itatusaidia. Maana ile kamata kamata kwamba nina mashaka huyu bwana ananifuatilia, kamata kamata, tukawa na inquiry file, inasaidia kufanya yule anayetaka kufanya kitendo kibaya kuoga awe na uoga kwamba naweza nikapata matatizo baadaye. Yeah.
Mheshimiwa, mimi naitwa Idi Wesu, niko Sauti America. Katika muktadha huo huo wa kuwapo na taarifa nyingi ambazo zinazagaa, kuna taarifa pia inasema kwamba watekaji walitaka ransom ama pesa ya karibu shilingi trilioni 2 kwa ajili ya kumwachia. Hiyo nayo taarifa hizo zikoje?
Hilo kwangu ni geni, sijalisikia.
Afande, naitwa Bakari, natokea Mwananchi. Kabla ya Mo kutekwa kulikuwa na matukio mengi ikiwemo watoto kutekwa. Mfano tukio la mtoto wa Tegeta ule mpaka anakaribia mwezi sasa hivi bado hajapatikana. Sijui uchunguzi wenu umefikia wapi?
Unajua saa nyingine kuna shida, labda waandishi wa habari niliweke vizuri. Yaani mimi mtoto wangu akipotelea kanisani, yaani nimeshakuwa na watu wanafikiria ni kutekwa. Mtu akipotea nyumbani kwake asipoonekana miezi miwili ametekwa. Manake kutekwa kuna sababu, kuna vitu vyake vya kuonyesha ametekwa. Kuna nguvu imetumika kumteka, kuna silaha, kuna nguvu gani imetumika. Sasa mtu anaweza akapotea, baba akiona mtoto wake hajamaliza wiki mbili tatu anasema akatekwa. Sasa ndio inatupa shida. Lakini kuna watu ambao wanapotea, mtu tu anaamua kutafuta maisha yake mahala pengine, haonekani, familia inasema ametekwa. Lakini ukienda kwenye tukio, huyu ametekwaje sasa? Huyu mtu kaaga mke wake na kwenda shamba, hakurudi. Sasa wewe unasemaje ametekwa? Kuna kitu gani pale kinaonyesha kwamba ametekwa? Kwa hiyo haya maneno yamekuwa kutekwa, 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 kutekwa. Asante.
Au afande, nilikuwa namalizia tu hapo, hujamalizia au kawekwa kimada. Kweli kweli. Si watakuwa watoto ametekwa kweli?
Hiyo sasa ni ya kwako. Maana ningeisema hapa wangesema IGP kasema vimada wapo, hapana. Maana nyinyi ndugu zangu hamna dogo. Kwa hiyo mimi kama ni professional najaribu kuliweka hivi. Ndio bwana mdogo.
Mawili tu sasa ya mwisho.
Asante sana, mimi naitwa Halifa Saidi, natokea gazeti la The Citizen. Niko na masuala mawili, kamanda. Suala la kwanza ni kuhusiana na zile CCTV camera ambazo zilikuwepo pale Collegium Hotel, na inasemekana kwamba msingi wa kuweza kujua pengine nani alihusika kumteka Mo, nadhani ingekuwa vizuri kujua nani alicheza na zile CCTV camera pale na kwa nini nani alizichezea zile CCTV camera mpaka zisiwe na uwezo wa kuchukua zile footage pale. Pengine nyinyi kama jeshi la polisi mmeshaanzisha huo uchunguzi pia kujua nani amezichezea zile CCTV camera zikaacha kufanya kazi yake vizuri na hivyo zisirekodi zile footage. Kitu cha kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Kamanda, swala la kutekwa kwa Mo sio swala la kipekee. Tumeona kuna wengine wametekwa, kwa mfano kama Ben Saanane au wamepotea zamani kama Ben Saanane, mwandishi Azory Gwanda au yule mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo Simon Kanguye. Na kwa mfano kama Ben Saanane imechukua tangu 2016, kwa hiyo tukitumia uzoefu kwa mfano wa Ben Saanane tunaweza tukasema pengine inaweza ikachukua miaka mingine miwili Mo kupatikana. Pengine unawathibitishia vipi wananchi, kwa mfano kama Mo kesi yake inaweza ikawa tofauti na Ben Saanane au Azory Gwanda ambao sasa hivi inaenda miaka miwili miaka mitatu hawajapatikana? Asante sana.
Sasa hili swala la kwamba imechezewa kamera, sijui mmeambiwa na nani?
As far as na record, as for record footage ya ile
Sasa kutorekodi footage manake zimechezewa, sio?
zilikuwa.
Manake jamani, nyinyi ni waandishi wa habari. Sasa waambiweleze kitu ambacho kinatoka, mtu mwenye authority anakuambia.
Maanake mimi nimeisikia inasemwa zimechezewa. Sasa zimechezewa, una uhakika kwamba zimechezewa? Ulikuwa unafanya
Zilikuwa hazifanyi kazi kamanda, zilikuwa hazifanyi kazi.
wewe ulikwenda, wewe ndio ulifanya installment ya hizo ukaona hazifanyi kazi, kwamba
Kamanda Mambosasa alisema kwamba hazikuwa zikirekodi ile footage ya ile tukio, hazikurekodi tukio lile ya
alikwambia kwamba zilikuwa.
hazifanyi kazi.
Wanapata mashaka juu ya zile kamera za CCTV za pale.
Sasa ni swala uchukue ninachokwambia mimi
Ndio.
ni kwamba ile footage haikuwa very clear kwa sababu ya wakati ule, au sio? Na kwa sababu ya mashine waliokuwa wakati ule analyzer walikuwa wanafanya ile kazi, lakini baadaye ukiunganisha dots imeweza kutusaidia ku identify aina ya gari.
Kwa hivyo si kwamba ilikuwa haifanyi kazi.
Kwa hiyo sasa swala la kutofanya kazi au kufanya kazi, huyu aliyekwambia ndio cheki naye kwamba alikuwa anafanya kazi au hafanyi kazi. Lakini kama nataka kutoka kwa IGP, hilo swala la kama ingekuwa haifanyi kazi, hizo footage zilikuwa haziko very clear, ilipatikana vipi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo a lot of speculations. Yaani mtu kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa idle, anajaribu kuweka maneno ndani ya jeshi la polisi. Na si kitu kizuri. Na waandishi wa habari mjue kabisa, na nyinyi mnakuwa waandishi wa habari, kama ingekuwa mambo sio mazuri, kwanza msingekuja kwangu hapa. Kama kulikuwa na mapambano hapa, wala maswali hayo usingepata room ya hiyo. Sasa ni kwa sababu ya usalama uliopo, tusiweke maneno ndani ya midomo ya sisi watendaji wenu mnaotulipa kodi. Au sio? Ndio jambo kubwa.
Swala la pili kamanda,
Ambalo kama sema nini?
kesi hii ya Mo inaweza kuwa na upekee gani, na wakati tunajua kabisa kwamba kuna watu wamepotea na mpaka leo hawajapatikana? Inaweza ikachukua miaka mingine miwili pia.
Mimi nikusaidie bwana, kwa sababu swala la saa 8 8 limezungumzwa sana na watu kupotea. Brother, wewe ni mtoto mdogo. Mimi natoka Ukuliani huko, watu wetu maisha wakati mwingine anamshinda na kwenda kuoa Nairobi, anaanza maisha mengi, anakufikisha miaka 80 ndio anakuja, au sio? Ndio maana nilikuwa nasema kuna habari kati ya kupotea na kutekwa, au sio? Sasa mtu kama kwa hiyo nataka upelelezi. Sasa bahati mbaya wanasiasa wote ni wapelelezi, ndio kila kitu. Wakiingia kwenye waandishi wa habari hamfanya analysis, au sio? Mtu kapotea kaaga mke wake, anasema katekwa, au sio? Mimi IGP leo nikiamua sasa, mke wangu naona mambo hayajaenda, nimepata Marekani nikaenda, au sio? Sio wanasema kwa sababu ina IGP naye katekwa, sio?
Unamaanisha nini kamanda?
Nina maana kwamba kwa mfano nimeamua kwenda kuishi maisha fulani na sitaki kumwambia familia yangu, sio? Kwani lazima niishi na familia yangu? Kuna ulazima wote? Naamua kwenda mahala, nakwambia mke wangu nakwenda kazini. Napokuja kazini nachukua ndege naenda zangu, sio? Utasema IGP katekwa?
Kuna mtu akilini mwako ambaye amefanya hivyo?
Wewe bwana mdogo, naona uelewa wako ni mzuri na ubarikiwe sana.
Swali la mwisho moja, swali la mwisho moja tunaondoka.
Aha.
Kamanda, mimi naitwa Egan Sala, natokea idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Yes.
Umetuonyesha picha za gari hilo lililohusika, lakini mwanzoni tuliambiwa huenda waliohusika ni raia wa kigeni. Je, kwenye picha hizi ambazo zimefanyiwa analysis iliweza kubainika kweli ni raia wa kigeni ama ni watu tofauti kwa misingi ya kwamba ni labda ni weusi ama raia wa hapa? Lakini swali la pili ni kwamba kabla ya kutekwa kwa Mohamed Dewji haikuwahi kutolewa kauli ya kwamba labda watu wenye fedha ama ukwasi wanunue silaha ama wawe na walinzi. Leo umetoa wito huo kwa watu wenye fedha ama ukwasi walao kuwa na silaha ama kuwa na walinzi. Je, kwa kauli hiyo ni kwamba hali ya usalama imetetereka ama ilikuwa na tafsiri gani kama?
Nashukuru kwa maswali yako mazuri. Wewe umekuja Dar es Salaam lini?
Nipo muda mrefu.
Mimi nimekuwa kamishna muda mrefu. Hili jambo nimekuwa nalisema mara kwa mara. Mara kwa mara nimekuwa nalisema. Na hili swala kwamba ni watu wa nje, ndio nasema swala tuliachie uchunguzi. Tuache uchunguzi utatuambia. Mimi niwahakikishie tu waandishi wa habari tutapata majibu. Tuwe wavumilivu wa Tanzania. Swala la kupeleleza kesi sio swala unakwenda barabarani unamkuta changudoa unabeba. Investigation inahitaji muda, inahitaji resources, na ndio tunapambana kuhakikisha kwamba tunawapata hawa wahusika. Asanteni sana. Karibuni. Habari ya siku nyingi. Asante sana. Yes bro. Wengine wanataka vipi? Mambo.
Naomba wengine niwasalimie kwa sababu tumemaliza mambo. Sasa muandike nilichosema. Naweza mkija sema kama Sirro alikuwa na haya, asante.
Simu ya nani?
Asante sana.
Haya, na hiyo hapo. Jambo ndugu yangu. Nashukuru. Hali hali. Karibu sana. Karibuni. Asante. Hamna shida. Asante sana.
Hapa. Na mtazamaji wa Kwanza TV, tumefikia mwisho wa matangazo haya ambayo tulikuwepo hapa katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Tanzania, ambapo kamanda mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro alikuwepo akizungumza na waandishi wa habari. Mimi ni Gerald Nyangali, niko na mwenzangu Asia Gamba ambao kwa pamoja tulikuwepo hapa. Na Asia.
Naam, Gerard, ni kwamba kilichoendelea.